Mkuu wa mkoa na viongozi waalikwa, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo kwenye hafla yetu hii adhimu ya ajili au kwa ajili ya utiaji saini ya mradi wetu huu wa barabara. Ninaomba niwashukuru sana kwa kukubali kuwa pamoja nasi kwenye hafla hii ya ujenzi wa kiwango cha lami ya barabara Ibanda Kajujumela yenye urefu wa kilomita 22, Kajujumela Kiwira yenye urefu wa kilomita 6 na Kajujumela Itungi Port yenye urefu wa kilomita 4, zote zenye jumla ya urefu wa kilomita 32. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu zangu wa Kyela, kabla sijaendelea na hotuba yangu, ninaomba niwakumbushe mambo machache. Kama mtakumbuka, mwezi wa 8 mwaka huu tulifanya ziara kutembelea mkoa wa Mbeya, na moja kati ya hapo tulifika hapa kwenye wilaya ya Kyela. Tulipokuwa pale, Mheshimiwa mbunge alisimama na kuomba mambo mengi. Jambo moja kati ya hilo ilikuwa ni ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa mbunge aliendelea kuomba barabara kwa ajili ya taa mbalimbali, kuomba taa kwa ajili ya barabara mbalimbali kwenye maeneo ya jimbo lake. Mheshimiwa Rais alinipa heshima mimi kuongea na wananchi siku ile, na alinitaka nitoe ahadi mbele ya wananchi wa Kyela kwamba barabara hii tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Nani kama Samia? Nani kama rais wetu? Mheshimiwa Rais alinielekeza na alinipa maagizo kwamba sasa tujenge barabara hii kwa kiwango cha lami, na ndiyo sababu leo tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa vile anayestahili kupewa heshima hii, anayestahili kupewa pongezi hizi ni Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais alienda mbali, akanambia nyinyi Wizara ya Ujenzi hasa TANROADS wanakuwa na utaratibu wa kusaini miradi, wanajifungia kwenye chumba na wanafanya kazi ya kusaini miradi. Akasema kwa ajili ya mradi wa barabara hii nendeni muende Kyela mkasaini mradi huu mbele ya wananchi wote. Na ndio sababu tuko hapa leo, tumekuja kufanya kazi hiyo. Nani kama Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais alienda mbali zaidi, akaniuliza, Profesa, barabara ile ina fidia? Nikamwambia ndiyo Mheshimiwa Rais, barabara ile inatakiwa ilipwe fidia. Akaniuliza tathmini ilifanyika lini? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tathmini ilifanyika mwaka 2018. Akaniuliza tena, Mheshimiwa Rais, leo ni mwaka gani? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, sasa ni 2022. Tathmini hiyo sasa imeshapitwa kwa wakati na wakati. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba tufanye mapitio upya kwa ajili ya kufanya tathmini ya barabara hii kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zote. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais alienda mbele zaidi, akasema, Profesa Mbarawa, umekuwa ukijenga barabara maeneo mbalimbali, lakini barabara hiyo mnaokwenda ijenga ninataka iwe barabara ya mfano. Tunataka barabara ijengwe kwa teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba barabara hii sasa ijengwe kwa teknolojia kutumia super pave, sio zile teknolojia tulizozoea za double surfacing. Huyu ndio Mheshimiwa Rais ambaye tunamjua sisi, akisema na tenda. Mheshimiwa Rais mwisho alisema, hakikisha kwamba unampata mkandarasi mwenye viwango. Mkandarasi huyu baada ya kuomba, nilitoa timu ya wataalamu kwenda Uturuki kujiridhisha kama kweli ana uwezo wa kujenga barabara hii. Na pasipo shaka mkandarasi huyu tumejiridhisha kwamba ana uwezo wa kusimamia na ana uwezo mkubwa wa kujenga barabara hii kwa kutumia teknolojia hiyo ya Superpave. Ombi langu kwa TANROADS, mkandarasi ana uwezo lakini tumsimamie ipasavyo.
ili tupate value for money. Ndugu zangu, mimi napenda kusema kweli siku zote. Mheshimiwa mbunge kama alivyosema, yeye ni mjumbe wa kamati yetu ya miundombinu. Mheshimiwa mbunge kila siku tunapokuwa na kamati haachi kuisemea barabara hii. Kwa kweli hapa munaye mbunge ambaye ana viwango vinavyostahili. Ndugu zangu, leo naamini kwamba mzigo ule nimeutua, sasa yale maneno yameisha. Mheshimiwa mbunge sio hivyo tu, Mheshimiwa mbunge anatetea serikali yake kwa nguvu zote. Mheshimiwa mbunge anahangaika, anapambana na anaizungumza serikali yake kwa nguvu zote. Mheshimiwa mbunge, ninakuomba sana tuendelee kusimama pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tuendelee kusimama pamoja na Mheshimiwa Rais ili tueletee Watanzania maendeleo, hasa wananchi wako wa hapa Kyela. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, baada ya utangulizi huo, sasa naomba niende kwenye hotuba yangu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa, katikati ya bandari ya Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Barabara hii itapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kokoa, makaa ya mawe, mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu, uvuvi na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, leo tumeshuhudia, muda mfupi uliopita tumeshuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Ibanda Kajumela yenye urefu wa kilomita 22, Kajumela Kiwira yenye urefu wa kilomita 6 na Kajumela Itungi yenye urefu wa kilomita 4, zote zenye urefu wa kilomita 32. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha ndani kwa 100%. Ujenzi utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii kwa wananchi waishio maeneo ya Kyela, Rungwe, Ruvuma na Njombe. Aidha, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi kando kando ya Ziwa Nyasa zitaimarika zaidi. Pia mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa watu wetu wakati wa ujenzi. Na Mheshimiwa Mbunge, tumeyachukua maelekezo yako, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutahakikisha kwamba vibarua na wafanyakazi wengine wanatoka hapa hapa Kyela. Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii ni juhudi na mikakati ya serikali katika kuboresha miundombinu yake. Ujenzi wa barabara hii utagharimu takriban shilingi bilioni 38.359 na mkandarasi mmemwona, mzungu yuko hapa, Mturuki, anaanza kazi mara moja. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ametoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali, na leo hii ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii tunayozungumza ambayo ina urefu wa kilomita 32, gharama zake zote zimegharamiwa na serikali yetu kwa 100%. Sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sisi kama TANROADS, wajibu wetu sasa kuisimamia barabara hii tupate thamani ya pesa kama ilivyoelekezwa kwenye mradi. Naiagiza TANROADS kusimamia mradi huu kwa udhibiti mkubwa ili barabara iweze kutumika kwa muda mrefu unaotakiwa. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, vile vile napenda kutoa shukurani kwa uongozi na wananchi wa mkoa wa Mbeya waliokuwa kwenye eneo la mradi mengine Iliyopo mkoa wa Mbeya kwa ushirikiano waliowapa wakandarasi ambao wanafanya kazi katika maeneo mengine ya mkoa wa Mbeya. Tunaomba tumpe mkandarasi huyu ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa kwa viwango tutavyokubaliana. Napenda nitoe rai juu ya ulinzi wa miradi na vifaa vitakavyotumika katika ujenzi, kuwasisitiza wananchi wetu wanaozunguka eneo la mradi kuepukana na uhalifu wa namna yoyote ile ya vifaa vya ujenzi katika mradi huu na miradi mingine yote inayoendelea nchini. Ndugu viongozi, ndugu wanahabari, wageni waalikwa na wageni waalikwa. Mwisho napenda kuwashukuru viongozi wote wa mkoa wa Mbeya na wilaya wa Kyela pamoja na wananchi nyote kwa mapokezi yenu mazuri. Lakini kabla sijamaliza, ninaomba niongee mambo mawili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetupa maelekezo. Wewe ndio unayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe ndio umetupa ilani, barabara zote hizo unazozisema tunakwenda kuzifanyia kazi. Mwezi wa Januari, Mungu akitujalia, tutakuwa na shughuli kama hii ya utiaji saini kutoka Uyole mpaka pale airport kwa ajili ya kujenga njia nne kwa kiwango cha lami. Hii tumeamua na tunakwenda kuitekeleza. Tutafanya kazi hiyo mwezi Januari mwaka huu. Naomba nikuhakikishie pia tunao miradi mingine, kwa mfano Igawa, Mbeya, Tunduma, vile vile tumeshaitangaza na tutahakikisha kwamba tunaijenga kwa kiwango cha lami na barabara hiyo vile vile itakuwa na njia nne ili tupunguze msongamano wa magari katika barabara hiyo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mbunge, maombi yote uliyoleta tunachukua, tunaenda kuyafanyia kazi, na wewe nakuomba tu kama walivyofanya kazi kwenye kamati yetu, uendelee kutupa nguvu, uendelee kushirikiana na serikali yetu ili tulete maendeleo chanya kwa wananchi wetu wa Tanzania. CCM oye! Ilibidi niseme hivyo kwa sababu ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa.
Oye!
Sasa nimeanza kufanya kazi mbili tofauti. Mwisho kabisa ninashukuru zote nyote na ninaomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na mradi wetu huu uwe na maslahi makubwa kwa wananchi wa Kyela na Watanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Jamani, makofi mengi ya kutosha.